Yes sir, yes sir. Ni ule muda wa Stitch, Stitch anytime, anywhere, everywhere. You know me? So, uko na Abdi Millionaire hapa. Kama hujai kuniangalia, you now just watching. Hii inaitwa Stitch na Shona. Na mimi mshonaji wako Abdi Millionaire aka unaweza kuniita Mnambanamba. Mnambanamba niko peke yangu kabisa bwana eh. Tuna swala zito, beef, a new beef coming up. Yani imechipua tu, ina matawi kama yote vile. Matawi yanaenda kila sehemu. Bifu ya watu ambao walikuwa marafiki sana, wamesaidiana, whatever it is man. So don't go too far. Mimi hapa nachokiongelea nataka nishone kwamba watu wamekwenda too far kwenye kutengeneza bifu, au either it's true or not. Bifu mnakwenda to an extent inakuwa ni hatari tena. You know what? Ngoja kwanza nipate mwani. Ngoja nipate mwani kidogo. Mwani bana unanisaidia sana. Kwa hiyo mkana energy unayoniona nayo, mwani unakusaidia wewe kuwa hyped up. Yani kuwa na yani ile energy ile inayotakiwa kama mwanaume akawa binadamu. Mwani unakusaidia sana. Ngoja na let me nipate kidogo kwanza. Please. Tafuta mwani. Njoo nikupatie mwani. Hawa jamaa wananipa madini sana. Madini 99 yanayohitajika katika mwili wa binadamu yanapatikana kwenye mwani. If you didn't know, go search kwenye Google, andika Sea Moss, angalia faida za mwani. Hautotembelea hospitali, maradhi yote yatakaa pembeni. Kongosho, sijui bawasiri, sijui vidonda vya tumbo, sijui pressure, sijui whatever, magonjwa ya moyo yote yatakaa pembeni ukitumia mwani. Ngozi yako itakuwa laini, nyoa dada nyie, nywele zitakuwa fresh. You know what? Let me go to the point. Bifu ya Marioo na Chino Wanaman. Chino Wana Eta Bafetu. Chino Wanaman Bafana. Nimewaita majina yote ndugu zangu vijana, ndo nina maana hiyo. Mi mnambanamba man, so I speak different language. Tunaenda mbali pale unapo tunashirikisha maisha ya mtu kuwa hatarini. Tunaona kabisa kwamba Marioo anasema anamewekewa sumu na amini, inavyosemekana kwamba yani kwamba mpaka mnaanza kuwekeana sumu ni hatari kubwa, sio vizuri. Bifu zina faida zake, kiki yamini faida zake na hasara zake. Unapokuwa unatengeneza kiki au whatever you call, people can listen to you, lakini kuna vitu vya hatari yake. You need to know kwamba kuna hatari. Imagine wale mafans wa Marioo wanasikia kwamba jamaa anataka kumuua role model wetu. Sumu ni kuathirika, yani maisha ya mtu yanaweza kuondoka kutokana na sumu. So mpaka tunaanza kuwekeana sumu, that means it's too, too far man. Kama unatengeneza beef au labda kiki, I think hii kiki imeenda to extend this new generation, kama ndo zile kiki za kina Diamond na Alikiba au Diamond na Harmonize, na kuna kiki zingine Harmonize labda na wapenzi wake hawa wakina mnawajua wenye mizigo. So mimi hapo kwenye Stitch nataka nilishone jambo moja ambalo la msingi sana kwenye kutengeneza beef au kutengeneza kiki. You know what? Kiki tunaona zinatengenezwa vizuri, yani you need to manipulate some things. Na watu wanatengeneza kiki, kiki zimetengenezwa na wanamuziki wengi sana, kama ile kiki ya aliyotumia huyu msanii kwamba kuambiwa kwamba yeye sijui hajui kupika ugali sijui, alafu TID aka, yani kuna zile kiki za namna vile, you know that's good, lakini kiki sumu, jo, sumu is dangerous.
Tunaona beef kubwa kama vile Tupac na B.I.G. Hao wote marehemu, they died bro, nigga, they gone because his beef zilikuwa ni beef kubwa. Kwa mfano ukimwekea mtu sumu and then bahati mbaya that person will die, or maybe that person won't be, hatuweza kuimba tena. What do you think wale mafansi na familia itakuchukuliaje? Bongo labda kuna vitu vinachukuliwa labda vitu poa. The country that I was living, nchi ambayo nilikuwa naishi South Africa, when you do that and then you are in danger, and your life is in danger. Imagine marehemu AKA ilichukua muda sana baada ya kutokea tukio la kusemekana kumsukuma ambaye alikuwa mpenzi wake Cape Town pale. Nilikuwa naishi kwenye mji wa Cape Town, coming to Joburg kama vile naenda Buguruni au naenda Kariakoo, from Kinondoni to Kariakoo. Nigga, I know all the thing. Lakini ilichukua muda alivyofanya lile tukio, either kama alifanya marehemu wote marehemu, God knows best, lakini ikijulikana kwamba umefanya kitu ambacho kumzuru mtu, trust me, watu watalipiza tu. That's what happened to B.I.G. Na Tupac. Tupac alipokufa na watu ikachukua muda na wenyewe wakalipiza kisasi. Siku zote visasi vipo, watu wanalipiza visasi. Don't do anything that will harm somebody, will take the life of a person. Mnatengeneza bifu tu kwa labda kuuza, kufanya nyimbo zenu ziende sana, and you can stay on the top of on trending kwenye YouTube, kwenye whatever, lakini fans, hasara za mnazopata kwa mafans, kwamba fans wa kwa mfano Marioo watakuchukia kwa sababu unataka kuwaondolea mtu wao ambaye yani all their lives. Kuna watu kila siku lazima wamsikilize huyu jamaa. Na wewe pia, I mean, look where you coming from. Mmesaidiana hili na hili. Me, I know you. I mean kama Chino ulikuwa una dance na Marioo. And maybe sometime unajua to accept kuna watu wabaya wametusaidia, lakini wakawa ni watu wabaya, lakini you need to show some appreciation. Kuna watu wabaya wanaweza kukusaidia ukawa hujui kabisa kwamba wanakupeleka kwenye sehemu ambayo ni nzuri kuliko wewe unavyofikiria. You know me? Lakini usitaki kuwa sasa mafia in extent. You know, okay, you know, I don't care, you know, the guy must like whatever. Either uchawi au ndio hiyo sumu sijui nini na nini. Yaani unataka kumdestroy mtu ambaye amekusogeza. You know, tumedili na watu ambao kweli ni watu wabaya. Kwa mfano mimi, my experience, I worked with people that yani hawana appreciation kabisa. Lugha mbaya, hawako appreciate what you do, you know. So lakini unaangalia kitu gani kizuri ambacho walichokufanyia, and then you stay calm, my nigga. Usifanye vitu ambavyo jamii itakushangaa. Yaani unaweza ukawa unapita sehemu mtu anasema, ah, yule pale alimwekea sumu mtu fulani. Eh? It's not good. It's not good for a human being. It's gonna be good for you. Leo umepata shilingi mbili tatu, a millions or billions, or you maybe you are rich just because of that kick or because of hating somebody. But you know what? It's not gonna last long. Let's do good music. Let's have like some kind of different kick. Au labda yani njia nzuri za kupush muziki wetu uende juu. Jo, hata nyie kuna hivi ni hamwezi kumshauri Chino Wanaman kwamba fanyeni vitu vingine, labda imba tu ngoma kama hivyo unavyotoa ngoma hii mpya. Imagine kama ilikuwa idea ni kutoa ngoma mpya, you know, it doesn't have to be like that. Lakini kama na wewe Marioo you are using like kwamba Kwamba mtu yani hajafanya vile, lakini sasa unataka ku extend to that level kwamba mtu amekuwekea sumu. Yo, dogo, that's too bad, that's too far, man, that's too far. It's like kama vile unasema okay, jamaa, kuna mtu ameniwekea gani kichwani alafu akaitoa. It's the same thing. Ina maana ile gani tu haja pull the trigger. It's the same thing kama ile sumu tu haijakuua, kama haijakuwa labda imekuumiza. Sumu ni kitu ambacho kinamhatarisha mtu maisha yake. Kwenye media tufanye vitu ambavyo okay, let's go sit back and relax and say, you know what, I want to do my music, but let's plan this how we can promote our music. Lakini unataka kupromote music by endangering your life or by endangering somebody's life. Imagine, unajua nyi hamjui kuna mafans wengine bro, kuna die hard fans. Unamjua die hard fan? Die hard fan ni mtu ambaye yani huwezi kumwambia kwa lolote. Ogopa sana watu wawili mpaka watatu. Mtu anakipenda chama, yani kwenye chama, na mtu anayempenda mwanamuziki wake, role model wake. Hawa watu wanaweza kufanya chochote kumuumiza mtu. Au footballer, unaona bana? Au nimesahau kitu kingine, footballer, team fan wa team, shabiki wa team. Imagine shabiki wa team ya Yanga, unajua anaweza au timu ya Simba, unajua anaweza kufanyaje? Yani utakuta kuna watu wengine wana chuki, chuki, chuki zile za ukweli kabisa, die hard fan. It's the same thing. Hicho ndio kitu cha kawaida. So don't msiplay around with your fans, mashabiki, akili za mashabiki. Mna play around na akili za mashabiki. Hicho ndio kitu ambacho kiko very very dangerous. I'm telling you right now we're talking, okay, you know, something like maybe something is gonna happen. Let's say something happen. Marioo just umekula, sijui umeenda sijui wapi, labda umekula au labda something just happened and then you gone. Kuna watu, yeah, and then you gone. Watu watamchukulia vipi Chino? And how can you, Chino, walk around with like lawama ambayo umemtoa mtu maisha? Guys, let's play safe. Sawa, play safe. Make sure tuna huu mziki wetu tunaopush in a different way, lakini sio kutumia njia ambazo zina danger somebody's life. We just here, man, we just hivi ni vitu ambavyo tunapata income za kusogeza maisha tu, jenga nyumba, kuwa na magari, uwe na cheni nzuri, viatu, uwe na warembo. Guys, let's stay on point, man. Hivyo vitu visituache, visitutoe kwenye reli tukaanza kufanya vitu vya hatari. Mimi ni Stitcher, mshonaji. When I come back, I'm gonna finish with this one. Stay tuned. Don't go.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio, Kawawa Road, jengo la Kea, au piga simu namba 0716232162, 0716232162. Wadada Plus ni suluhisho pekee la nyumbani kwako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I'm back, man. I'm back. Stitch inadhaminiwa na watu wawili. Inadhaminiwa na watu wawili mwenye makampuni mawili tu, wajasiriamali, wapambanaji. Mwani ambao una virutubisho vingi sana, unaweza kutoa maradhi mengi sana, kuponyesha maradhi without going to the hospital. Alafu Wadada Plus, ukihitaji mfanyakazi Wa ndani au maofisini au wa dukani, waone Wadada Plus, wana watu wazuri sana, yani waliofundishwa na wakaelewa, na vigezo vyake ni vizuri sana, vinakufanya wewe kama bosi urelax tu, upate mfanyakazi bora. Karibu sana, uwacheki, namba zao zipo hapo, unaweza kuwacheki kwenye mwani, uwacheki, uishi vizuri. Let's have energy, natural energy, go back to our natural way of life. Haya, nataka nimalize hii kwa hii bifu ya watu wawili, Chino na Marioo. Mnaweza mkauza mziki, mnaweza mkaenda on trending, lakini hamwezi kurudisha yale ambayo mtakuwa mmeingiza kwenye vichwa vya mashabiki wenu. Mashabiki wenu watabaki siku zote wanasema, "Ah, yule mtu gani bana, hata kumsaidia mtu ndo anaanza kuna nini nani, au labda yule kasaidiwa alafu bado yule anataka kumuumiza mwenzie." Imagine, from the family, kwa mafans, kwa marafiki, it's not good. Stay on point, man. Mi nawajua, I know this other one of your dancers, nawajua Marioo ni dog, wote nawaelewa. Sio watu wakwe kwenda kwenye ile extent. Najua kwamba kuna watu walishawahi kuwekea sumu msanii kama vile Ommy Dimpoz. Ilijulikana kwamba kawekewa sumu. Siku moja nilikuwa niko na Ommy Dimpoz na drive, Ommy Dimpoz kakaa pembeni, ananiambia kwamba yo bro, yani mimi nimenusurika kufa kabisa, na nini, kipindi kile ndo katoka kwenye hali yake, he can't even sing. Alafu ananiambia, "Bana, nimejaribu kuimba, hebu isikilize hii nyimbo, nasikiliza kwenye gari." Yani Ommy Dimpoz kipindi hicho ndo anaenda Kenya back and forth. Tena nilikuwa naenda benki, nikaenda benki nika stop, nikaenda nikachukua hela, nimekuja pale bado tunapiga story, nampa hela, ilikuwa kama milioni kadhaa hivi, but like 4 or 5 millions, I think 5 to 6 million, na tumetoka kwenye benki, nampa Ommy Dimpoz, bado hata hawezi kutembea vizuri Ommy, yani kila kitu unamfanyia yani, so that was a very dangerous moment. Imagine mpaka kipindi kile mpaka wakina Steve Nyerere wamemwambia kwamba huyu jamaa yani hawezi tena, nigga. That was dangerous. Imagine sasa yule mtu hakujulikana ni nani aliyomwekewa sumu, lakini inavyosemekana kwamba one of your people. Sasa nyie mnaleta ujinga huu wa kiki wa kuwekena sumu, hamwezi jua kwamba fans wanachukulia hili jambo vipi. Kwa mfano umekwenda tu Marioo au Chino, umeenda kwenye restaurant fulani hivi umekula, au umeenda kwenye sehemu fulani umekula, tunakula kila siku. Haya, just in case tu labda umepata food poison ya kawaida tu, ile natural imekutoa maisha. Wewe unafikiri wale fans wako watamchukuliaje Marioo? Au iwe the same thing kwa Marioo, amekwenda tu sehemu amekula nini fresh, au labda amejikwaa, ameondoka duniani. Je, ujinga mwingine msifanye. Akiondoka duniani, all the burdens, all the burdens, all the sins, it's on you. Blaming, it's on you. Yani hata kama ukiimbaji, hata kama ukiimba unatoa machozi kabisa ya kuimba, au flow zote zile, au dance yote ikaa inatoka machozi, unaomba msamaha, nobody will forgive. Nobody. When somebody is gone, there is no forgiveness. And people can forgive, but it's like nobody would understand, man. Yani msiplay vitu vivyo vya kijinga. Hizo bifu ni za, yani you went too far, man, too far. As we imagine kwa sasa hivi labda tu, kwa nini tunaweza tukasema bana, jamani, hebu stop, hii ni mziki, au labda mfungiwe mziki, yani mfungiwe miziki yenu, alafu sasa tuangalie kama hii sumu nani kawekewa. Yani sikiliza, kama tufanye kama kesi zile, let me tell you something, Tufanye kama zile kesi za kwamba hivi, kama labda mtu ana kesi fulani, kila kitu kinafungiwa, usiperform, usifanye interview, mziki wako usipigwe, wala usiende popote, to both of you, eh? Halafu tuchunguze, watu wafanye uchunguzi, imalize mwaka tu wanafanya uchunguzi kwamba sumu imewekewa kweli, kakuwekea sumu huyo mtu, yani wote tu, wote msimamishwe. Nigga, you won't be able to eat, man. Sometimes kuna vitu lazima tuangalie tu, we need to think logically. Hata kama vitu hivyo haviwezi kufanyika, kusimamisha mziki wako. I know, I've seen it. Kuna watu wanasimamisha kila kitu, kama ndo ujenzi, mtu alikuwa anajenga sehemu ina migogoro, inatakiwa usimamishe ujenzi, kesi inaendelea, inaweza kaunguruma mwaka au miaka 10, na ndo ukishinda ndo unaanza kujenga. Yo, don't play guys, do not fanyeni vitu vyote, msifanye ujinga wa kuleta kiki za kuondoa maisha ya watu, kwa sababu hauwezi jua watu wengine wanachukuliaje. Na hapa mfano wa mwisho tu, kuna siku moja nimekaa pale kwa Haja Furahi pale car wash, kuna mwana mmoja hivi mshikaji dogo alikuja hapa, anasema mambo vipi Fletch bana, mimi ni fan wake wa Alikiba, lakini nina rafiki yangu mmoja hivi ananitesa sana, yeye ni fan, yeye ni nani wa Diamond. Yani brother, mimi naomba tu niongee naye, niongee hata na Alikiba, yani ajue kwamba mimi nampenda kiasi gani, ajue tu. Jo, nilikivyomwona nikakaa nikasema, Jo, really? Is this guy like serious? Like dogo ilikuwa yuko serious. Alafu dogo professional, mcheza mpira vile professional, yuko kwenye timu ambayo maarufu, halafu yuko die hard fan wa Alikiba. Nikasema dogo, chill down man. Hawa watu wewe wajui, wanaweza kawa wenyewe wanaongea tu kwa at the back, lakini wanachokipandikiza kwa watu huko it's dangerous. So don't do that man. Chino, this is just music. Marioo, huu ni mziki. Mmetoka huko mlikotoka, mmesaidiana hicho mlichosaidiana, lakini do not go to an extent kwamba sasa mnaanza kuharibu kila kitu, mnaanza mnawaharibia mpaka mafans wenu, mnaharibia mpaka ndugu zenu, kwa sababu watu hawezi jua hata yeah, and back we doing kick man, we want to sell our music. Music haiwezi kwenda bila vitu kama hivyo. Fanyeni kiki ambazo zinaleta mantiki, yani you pay tricks with people's mind, lakini sio ya kuondoa maisha ya mtu, kuhatarisha maisha ya mtu. Mimi naitwa Abdi Millionaire. Unaweza kunifollow kwenye Instagram Abdi Millionaire, YouTube. Please make sure una subscribe, subscribe, subscribe. So nilikuwa nakula mwani na hyped up kubwa sana. So get your money, you be healthy, you be hyped up. Yani utakaa kama watu wa mazoezi, wanangu wa mazoezi, na recommend sana umwani huu hapa. Huu hapa. Jamaa wanauza bei rahisi sana. So afu watu wangu wengine Wadada Plus, ukihitaji mfanya kazi wa ndani, maofisini, wa madukani, wowote wale wacheki Wadada Plus. Namba zao hizo hapo. Instagram wanatumia Wadada Plus, one word, Wadada Plus. Plus ni PLUS. Nishamaliza. Bifu fanyeni kistaarabu. Kama mnataka bifu au labda mna njia nyingine ya kufanya bifu, do that way, but not endanger somebody's life. You heard? Mishamaliza. Abdi Millionaire AK MNambanamba, mnaweza kumnicheki kwenye Stitch. Until next time. Bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.